Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Huku ugonjwa wa malaria ukiendelea kuwa tisho kwa wakazi wa Kilifi kutokana na hali ya umaskini, serikali kwa ushirikiano na shirika la KEMSA inaendelea na usambazaji wa vyandarua katika kaunti mbalimbali nchini ili kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo wa malaria. Ripoti ya uchunguzi wa viashirio vya malaria nchini Kenya inaonyesha kuwa takriban Wakenya milioni 4 wanaugua ugonjwa huo, huku zaidi ya watu 10,000 wakifa kutokana na ugonjwa wa malaria kila mwaka. Mwanahabari wetu ukanda wa Pwani, Fatma Bugu anaarifu.
Tunakutana na Anzazi Nyali katika kijiji cha Bundacho, kaunti ya Kilifi. Kwa miaka ameishi bila neti ya kuzuia ugonjwa wa malaria. Anasema yamkini amekuwa akiyaweka maisha yake na watoto wake hatarini, ila hakuwa na budi.
Kazi zetu ni hizi za mikono, tupate tufanye, na ni kama tunafikiria ile ya kununua neti, watoto wanafukuzwa, pesa ya mtihani, pesa ya vile, tunasahau hii neti.
Hali ya uchochole imemlazimu kutegemea neti za msaada ambazo amezitumia japo kwa mazingira yasiyofaa. Anakiri neti hizo sasa hazina mwonekano mzuri, zimetoboka.
Tulikuwa tukilala na neti hapo kitambo, alafu ile neti ikapasuka, tukalala bila neti, tukawa tunaliwa na mbu. Mtoto wangu alipata malaria, wakashikwa na mwili moto na kutapika.
Esther Konde ni mama mwenye ujauzito wa miezi 8. Kilio ni kile kile, hana neti ya kumkinga kutokana na mbu wa korofi.
Mbu wako lakini sijashikwa na malaria.
Level of education, poverty like zinaweza kuchangia watu kutotumia neti.
Shirika la usambazaji wa madawa la serikali limezindua mpango wa usambazaji neti katika kaunti ya Kilifi, ikiwa mojawapo ya kaunti zilizoainishwa kama mojawapo ya maeneo yenye malaria ambayo yanahitaji neti kwa ajili ya kuzuia malaria.
Total of 1,000,054 nets to the communities. So almost every household will get some 3 nets or so.
Huwa tunapeana neti kila baada ya miaka 3 kwa sababu hiyo dawa baada ya miaka 3 huwa utafiti umeonyesha imeisha nguvu.
Mpango huo unalenga kusambaza neti milioni 10.9 katika kaunti 18 ili kupunguza athari za ugonjwa wa malaria chini ya mpango wa taifa wa kudhibiti malaria.
County government inaendelea kuwafunza jamii jinsi ya kutumia regardless of the level of poverty or level of economic standing.
Kufikia sasa mamlaka hiyo imekamilisha usambazaji katika kaunti 10. Hizi ni pamoja na kaunti za Kisii, Nyamira, Kisumu, Siaya, Migori, Tana River, Lamu, Taita Taveta, Kwale na Mombasa. Kaunti zilizosalia ni Turkana, Trans Nzoia, Baringo, Kirinyaga miongoni mwa nyingine. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Kilifi.